JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Na kwenye glass screen yako hapo tumemsogeza Stasha, mmojawapo wa mastaa ambapo wanakuja kwa ukubwa zaidi. Mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Yes.
Unapendeza dadangu.
Asante.
Hongera sana kwa kupendeza.
Asante.
Umeniambia kwanza drip check hapo tukianza chini mpaka juu, gharama shilingi ngapi?
Hey bro, we
Kiato kikali, tuseme kwanza mavazi yote makali. Cheni hapo tukiangalia usoni mambo so poa. Hadi makeup.
Yeah bro, yani hapa ukianzia chini mpaka juu ni gharama, nisikudanganye.
Kama shilingi ngapi sasa?
Wewe tujue ni gharama tu hivyo hivyo.
Ndio tu ni gharama. Lakini hongera kwa kupendeza.
Asante.
Tukiangalia siku ya leo tupo kwenye ugawaji wa tuzo. Labda tuzo za siku ya leo unazionaje na wanavyozigawa?
Yes, yani naona kwa siku ya leo hamna vya nani vya ubaguzi. Wanatoa kwamba inamfaa.
Kabisa.
Yes.
Kuangalia kwenye kipengele cha wanawake ama mwimbaji bora wa kike ulikuwepo pale nominate, lakini kulitokea sitofahamu, Brother Dikirili akasema kwamba Stasha atolewe pale. Lakini tukiangalia kwa sasa hivi hawapo tena Midoshi. Unajihisi vipi kwanza kutoka Midoshi na kutoka kwenye upambanaji wa tuzo?
Hamna, ni kawaida na ana sababu yake. Yes, cause Brother Diki kusema Stasha atolewe kuna sababu. Yes.
Tuseme kwa sasa hivi ambapo ushatoka Midoshi ulikuwa unahitaji kuwepo ama vipi?
Hamna, kabla Brother Diki alivyosema nisingeonekana.
Usingeonekana.
Yes.
Tutegemee mwakani kutakuwepo na ubunifu mkubwa kwa upande wa Stasha ama vipi?
Yes, labda.
Labda hivyo.
Yes.
Tukiangalia Dogo ZUUH kajichukulia ushindi ama mwimbaji bora wa kike. Kwako ulijifeel vipi kuona msanii mwenzako kachukua tuzo kama na ile pale?
Hamna, ni furaha kwa sababu amefanya vizuri, yes.
Amefanya vizuri.
Yes, mwaka amefanya vizuri na nampongeza sasa.
Ni kitu gani ambacho labda pengine Stasha akajifunza kwa Dogo ZUUH ambacho anaweza akakirekebisha mwakani?
Kwa Dogo ZUUH nitakuwa nadanganya, lakini Dogo ZUUH amefanya vizuri mwaka huu.
Tukiangalia Dogo ZUUH ni mtu ambapo anafanya kazi kwenye crew, lakini sasa hivi wewe upo peke yako, kweli utaweza ushindani ambapo upo hapa kati?
Hakuwa mwenyewe sijabadilisha chochote, mimi ni yule yule naimba vile vile, kwa sijabadilisha chochote.
Mastaa wa kike hapa kambini wanakuwa wanafeli sana kwenye swala zima la game. Kwako utaendelea kuwa imara ama vipi dadangu?
Yes, nitakuwa imara.
Tukiangalia sasa hivi hapa kuna kazi yako ambapo unashuti, ni kazi kubwa sana. Mategemeo labda pengine promo zikoje kwako?
Yes, promo zipo na nataka support yenu cause yes, vitu kama hivyo.
Lakini haujatuambia ni kitu gani ambacho kilikufanya mpaka ukatoka Midoshi mpaka sasa hivi tunashindwa kuelewa.
Ah, hiyo ni inbox cause sio mpaka niongee, lakini ndio hivyo.
Neno moja kwa mafanzi na mafanzi wale ambapo watakwenda kukusupport kwa mwaka ambapo tunakwenda kuanza.
Nawapenda sana cause mimi jina ni ile ile Stasha. Yes, I need your support. Kazi ambayo nataka nitoe ya Gwede, nataka support yao.
Kabisa.
Yes.
Unyama sana. Bana, nilikuwa napiga story moja mbili tatu naye dada yangu hapo Stasha ni mmoja wapo wa bimdada ambapo wanafanya vizuri kwenye sanaa ya hapa kwetu. Niseme izidi kutufuatilia na niseme hongera sana kwa kufuatilia kipindi changu mwanzo mwisho. Dada ameua na mimi nimeua hapa. Kwa majina naitwa Kudra, nyuma kamera kiwepo Mtubadi Kevin, ukimwita Soweto hujakosea. Ciao.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.